Wajasiriamali nchini wamesisitizwa kutumia fursa za kibiashara zilizojitokeza ili kukuza mitaji kwa kuuza bidhaa zao katika masoko ya ndani. Akidhamini maonyesho ya bidhaa yaliyofunguliwa hii leo katika viwanja vya Life Park jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili amewataka wajasiriamali nchini kuto kupuuza fursa kwa kuwa nyingi huwapa nafasi ya kukua na kuongeza ufanisi katika uzalishaji.
Mimi pia nawaambia wakina mama na wazazi wote waweze kufika katika viwanja hivi vya Life Park, watajipatia bidhaa zote na watakuta bidhaa za Grace Products zimeshehena, lakini si bidhaa za Grace tu, kuna viatu, kuna vitabu, kuna mabegi, kuna pedi, kuna soksi, kuna kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo nawashauri waache kuhangaika kwenda kwenye maduka tofauti tofauti na waweze kufika katika viwanja hivi vya Life Park.
Kwa upande wao, wafanyabiashara waliojitokeza katika maonyesho ya bidhaa wamewataka Watanzania kufanya manunuzi ya bidhaa za wanafunzi katika maonyesho hayo ili kuunga mkono jitihada za wafanyabiashara wa ndani.
Product yangu kwanza, ninafunga mzigo na viatu vya Uturuki na viatu pia vya Chinese zile high class. Kwa hiyo mteja wangu yeyote ambaye atakuja katika duka langu ataenjoy, na pia akifika hapa Mwenge Life Park ataenjoy pia, kwa sababu kiatu atachokipata atakitumia kwa muda mrefu.
Inatusaidia kukuza jina la ofisi na kutangaza bidhaa zetu na ubora wa bidhaa. Tunavyoomba Watanzania wajitokeze, maana product nzuri na wanafunzi wanapenda kitu kibora. Kitu bora ni cotton. Kwa hiyo mwanafunzi unapomvalisha kitu kizuri, hata akiwa darasani anajifeel yuko vizuri.
Nilipopata tangazo kuhusu back to school, niliona kwamba ni fursa nzuri sana ya kuweza kutangaza shule na pia kujifunza kwa wenzangu ambao tayari wako katika biashara ya shule. Vile vile kuona bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika mashule. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi kupata fursa hii, na ningeweza pia hata kushauri na wengine waweze kuitumia fursa kama hii.